Tanzania imeshinda tuzo ya Umoja wa Mataifa ya ubunifu katika huduma za umma kwa mwaka 2024, yani UN Public Service Innovation Award 2024, kupitia mfumo wa e-Mrejesho ambao umetambuliwa na umoja huo kama jukwaa linalowezesha serikali kukusanya maoni na malalamiko ya wananchi kwa njia ya kidijiti na hivyo kufanya maamuzi ya sera na utekelezaji wake kwa wakati. Ndugu wanahabari, tuzo hii ni muhimu kwetu sisi eGA kuhakikisha tunaendelea kuunganisha serikali na wananchi kidijiti, lakini pia inatupa ari ya kuendelea kufanya zaidi ili serikali iweze kutoa huduma kwa urahisi kwa wananchi na kuweza kuwafikia wengi zaidi kwa njia ya kidijiti. Ndugu wanahabari, hafla ya utoaji wa tuzo hii ilifanyika Juni 26 mwaka huu wakati wa kongamano la Umoja wa Mataifa la Utumishi wa Umma, yani UN Public Service Forum 2024 iliyofanyika nchini Korea Kusini. Tanzania ilikuwa moja kati ya nchi mbili tu za Afrika zilizotunukiwa tuzo hiyo, nyingine ikiwa ni Afrika Kusini. Lakini survey ilifanyika kwa nchi 73, mataifa mbalimbali, kwa mifumo 400, na hivyo mwisho akafikia na mifumo 15 ambayo ilipewa tuzo, ikiwemo e-Mrejesho. Tuzo hii na nyingine zilitolewa na Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya kiuchumi na kijamii, Bwana Li Junhua, na kupokelewa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Bwana Xavier Daudi. Tuzo za Umoja wa Mataifa kuhusu huduma za umma zinalenga kuhamasisha ufanisi, uwazi na ushirikishwaji katika kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa na kuthamini mchango wa taasisi za umma katika kukabiliana na mahitaji ya kijamii, kiuchumi na mazingira ya jamii. Ndugu wanahabari, mfumo wa e-Mrejesho umesanifiwa na kutengenezwa na Mamlaka ya Serikali ya Mtandao eGA, unasimamiwa na kuendeshwa na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mfumo unaruhusu wananchi kuwasiliana na taasisi zote za serikali na kuwasilisha maoni, malalamiko au pongezi. Mfumo huu unaiwezesha serikali kukusanya malalamiko, maswali au maoni ya wananchi na kuyafanyia kazi kwa wakati, na pia unamwezesha mwananchi kutuma maoni yake bila kujulikana kama hatataka jina lake lijulikane. Lakini pia mwananchi anapata mrejesho wa lalamiko lake kadri linavyoshughulikiwa ndani ya serikali. Ndugu wanahabari, mfumo wa e-Mrejesho unapatikana kwa njia tatu ambazo ni pamoja na ya kwanza ni simu ya mkononi kwa mitandao yote kwa kubofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, na kisha unachagua 9, halafu unachagua 2. Baada hapo unaendelea na maelekezo mengine. Sasa hii njia inawezesha mtu yoyote mwenye simu yoyote, hata zile ambazo kwa kizungu zinaitwa feature phones, kwa tafsiri sio rasmi inaitwa kiswaswadu. Hii unaweza kutumia simu yoyote, ina maana hata kwenye maeneo ambayo hakuna data bado utaweza kutumia mfumo. Kwa maana kupitia njia hii ina maana sio lazima uwe na data. Njia ya pili ni kwa wale ambao wana smartphone, unaweza ukapakua application kutoka kwenye Play Store au Apple App Store. Application kule ukienda utaikuta imeandikwa e-Mrejesho. Na njia ya tatu ni kwa njia ya tovuti ambayo ni imrejesho.gov.go.tz. Ndugu wanahabari, ikiwa mwananchi hatoridhika na majibu ya lalamiko lake, mfumo unamruhusu kukata rufaa kwa ngazi za juu zaidi. Baadhi ya faida za mfumo huu ni kusaidia kuongeza uwajibikaji, kwani lalamiko linapofika kwenye taasisi litaonekana kwenye ngazi za viongozi wote, na pindi linapofunguliwa, yeyote aliyelifungua hata kama hakulifanyia kazi, naacha rekodi kwamba mtumishi fulani alifungua ile lalamiko, labda hakulifanyia kazi, alifungua muda fulani. Kwa hiyo inaongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma. Pia inaleta uwazi, maana haya malalamiko katibu mkuu utumishi anaweza kuyaona yote, na katibu mkuu kiongozi, ofisi ya katibu mkuu kiongozi wanaweza kuyaona yote na kufuatilia. Ndugu wanahabari, Machi 13 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akiwaapisha viongozi Ikulu, aliwataka viongozi wa umma kutumia mfumo wa e-Mrejesho ili kupokea maoni ya wananchi kuhusu serikali na pia kutoa mrejesho kwa wananchi kupitia mfumo huo.
ili kuimarisha uwajibikaji wa viongozi wa umma kwa wananchi. Hii inadhihirisha namna viongozi wakuu wa kitaifa wanavyofahamu na kufuatilia mfumo huu. Nini sasa matarajio ya taasisi yetu au eGA katika mfumo wa e-Mrejesho? Tunatarajia utaongeza ushirikishwaji wa wananchi, sio tu kufikisha malalamiko, lakini pia kuchangia maoni na mapendekezo. Pia nategemea unaongeza ufanisi katika kushughulikia kero na malalamiko ya wananchi. Pia unaweza au unawezesha kujua taarifa za mahitaji kutoka nyanja mbalimbali, hivyo kuweza kutoa maamuzi au kupanga vipaumbele ndani ya serikali. Na kwa kuwa mfumo umewezesha kuchakata taarifa kutegemeana na maeneo, kwa maana ya maeneo, mikoa, wilaya, kata mpaka vijiji, taasisi, jinsia au aina ya huduma. Hivyo unawezesha kuchakata taarifa zake na kuweza kuweka vipaumbele kutegemeana na maeneo au huduma. Aidha, kwa jinsi mfumo ulivyo na unavyofanya kazi, tunategemea utasaidia kupima na kutathmini utendaji wa taasisi katika kuhudumia wananchi. Hivyo basi, nitoe wito kwa wananchi wote kutumia mfumo huu kuwasilisha maoni, malalamiko na pongezi kwa taasisi mbalimbali za umma kupitia mfumo huu wa e-Mrejesho ambao pia umetambulika kimataifa kwamba ni mfumo bora na kwamba unaweza kusaidia wananchi kupata huduma bora kutoka kwenye taasisi mbalimbali za serikali na serikali kwa ujumla. Niwatoe wasiwasi wananchi. Mfumo umeletwa kwa nia nzuri. Lakini kwa nini tumekuja na mfumo? Tuliona kwamba wananchi kweli wanaenda kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lazima tujenge mazingira ya kuendana na wakati. Kwa hiyo nasi tukaleta hii environment kwamba mitandao ya kijamii, lakini pia hii ni kama part of mtandao wa kijamii kimsingi. Lakini sasa ukiingia kuna option, unaweza usitaje jina. Kwa hiyo ile nayo inakupa wewe nini, kama unaona hakuna umuhimu wa kutaja jina lakini ungependa hiyo message ifike serikalini, hiyo provision ipo. Kwa hiyo unataka utambulike au usitambulike, ukichagua kwamba sitaki nitambulike, basi itaenda hivyo. Lakini sasa ukishasema sitaki nitambulike, na maana hutopata feedback. Ile channel ya kukurudishia majibu kwamba sasa hivi tatizo lako limejibiwa hivi, linaenda hivi, linaenda hivi, itakuwa ngumu. Only utaweza tu utakavyoingia mwenyewe, kwa sababu lile jambo lako litakuwa na ID. Unaweza ukaingia na ile ID kutambua nini kinaendelea. Lakini kama umeamua umeweka na namba ya simu, ina maana utapata mpaka kwenye SMS, utajibiwa kwenye SMS. Na kama hutaki kuweka namba ya simu, ina maana yake jina hutaki na namba ya simu hutaki, basi wewe utakachoweza kupata pale, kupata feedback, utapata feedback mpaka uingie wewe kwenye mfumo kuangalia kutegemea na ile ID ya lalamiko lako au kero yako au maoni yako. Ukiingia na ile utapata mrejesho. Kwa hiyo mimi nawaasa wananchi wenzangu tutumie hii formal channel. Lakini pale ambapo una wasiwasi kama ulivyosema mwanahabari, unaweza usitaje jina lako. Unaweza usiweke identity. Ukachukua tu identity ya lile oni lako au malalamiko lako, halafu ukafuatilia mrejesho wake linatekelezwa vipi huko. Lakini kama ni kitu ambacho unaweza ukajitambulisha, basi nayo inaruhusiwa. Kwa hiyo kuna options zote mbili. Kwa hiyo wasiwasi wa kusema kwamba nikiandika wataanza kunifuatilia na nini, yani hiyo tumesha take care kwamba unaweza ukajitambulisha au usijitambulishe.